Katika eneo la Jomvu Kuu, Mombasa, pwani ya Kenya, nakutana na kundi la wazee barazani wakiendeleza gumzo lao majira ya adhuhuri. Kulingana nao, Wajomvu ni miongoni mwa makabila 9 ya kwanza ya Waswahili wa pwani ya Kenya, ikiwa ni pamoja na Wamvita, Wapate, Wasiu, Wamtwafi, kando na makabila mengine yaliyokuja baadaye.
Historia yao ilianzia Shungwaya kama vile makabila ya pwani yoyote yalivyoanzia Shungwaya. Sasa Wajomvu walikuwa wametoka sehemu nyingine kwa ng'ambo ya pili, bahari ya Somalia, inaitwa Aljafi. Pale Shungwaya baada ya vita kutokea, ikawa kila mtu ana nini, anatoroka vita. Sasa Wajomvu wao wakawa wanatoroka bahari bahari, sababu asili ya kazi yao ni uvuvi. Sasa ilikuwa kila kituo wakiweka wanaweka karibu na bandari, ndio wakaitwa jina Sawahil, watu wa bahari, wakwenda mpwa ya pwani, ushaona? Ndio kila walipokwenda mahali wakiweka kituo pale, pote lingine hubakia pale. Hivyo hivyo wakaja mpaka Mtwapa. Kila wakifika katika pote mahali wakikaa, watu wakishachokana wao ndio makabila yakapatikana makabila 9.
Chijomvu cha kuzungumzwa ile lahaja ni chipi? Chenda hicho. Hana chende, kwani chikenda chinani? Usimtinye hapo, utanitilia tanganyayo.
Wajomvu wanazungumza lahaja ambayo ni tofauti na ile ya Kiswahili cha Kimvita. Wenyeji hawa wanahofu kwamba lafudhi hii nzuri ambayo ni sehemu ya lafudhi ya Waswahili wa Mombasa itapotea ikiwa haitahifadhiwa kwa sababu ya changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya wakati na ushawishi wa mienendo ya kimagharibi.
Wajomvu hasa lahaja yao utakuta kwamba maneno yao wanakaza. Twamvita usema mlango, lakini Wajomvu wanakaza, wanasema mlango. Kwa hivyo tofauti lahaja zinawapi sana namna hiyo. Kwa upande mfano wa mashairi, walikuwa wana mashairi ambao wakitumia lugha ile ngumu. Kuna shairi ambalo linasema ushairi mbawelevu jadi ya mwenye Malindi, usambe watoka Jomvu kwa ngao na mwachifundi, si hilo jitupumbavu kupiga nguo mavindi, ulionapi mnandi kujenga nyumba kutwani.
Yo, kwani kukutaka ukaniza.
Kando na haya, Wajomvu haswa wanawake wanajulikana kwa ustadi wao wa kufinyanga vyungu madhubuti vilivyotumika na watu wa pwani. Sio vyungu tu, bali pia wanatengeneza vyetezo vya kufukizia udi na vitu vingine, biashara inayowasaidia kujikimu kimaisha.
Hakuna kila mahali ukenda, hakuna mwenye kutengeza hivi vyungu ambavyo tunatengeza sisi, na ndio wanati wa kupinaga hivi vyungu tulivianza wenyewe. Walianza hao manyanya wa zamani, wakafundisha nao manyanya wetu, mpaka manyanya zetu wanatufundisha sisi mpaka hivi sasa. Kila mtu afinaga udongo wake, lakini kukija mambo kama hivi watu waitwa, kuna mahali watu waitwa, watakikana watu wa Jomvu Kuu mende wakaoneshe kama utamaduni huo tuona kama kule kwenye culture. Shaona sasa ile ndio kwa Tanganyikana twenda peleka kule. Kule vyungu vikinunuliwa kila mtu pale ana vyungu vyake.
Kufuatia changamoto nyingi zinazoikabili jamii hii hivi sasa, bila juhudi zaidi, basi huenda vizazi vijavyo vikapoteza asili yao kutokana na uhaba wa kumbukumbu za aina yoyote kuhusu historia, utamaduni na lahaja ya jamii ya Wajomvu.